Hofu imeendelea kutanda kaunti ya Samburu huku watu wawili wakifariki kwenye uvamizi wa punde zaidi. Wawili hao walifariki kwenye visa viwili katika vijiji vya Lolmolog na Lolmisigioyi. Majangili wanaaminika kuvamia vijiji hivyo usiku wa kuamkia leo na kutekeleza mashambulizi kabla ya kuondoka na mifugo ambao idadi yake haijabainika, kama anavyotuarifu Boniface Barasa.
Siku mbili baada ya mazishi ya mwakilishi wadi wa Ang'ata na Nyeki aliyeuawa na majahili wiki moja iliyopita akiwa safarini, majangili wameibuka tena na kuvamia vijiji vya Lolmolog na Lemisigioyi na kuwaua wakazi wawili akiwemo afisa wa polisi mstaafu na kuwajeruhi kadhaa.
Wameweza tena kuua ndugu yangu moja mkubwa, alikuwa retired police officer na alikuwa tu anachunga mali yake kwa shamba mbuzi, na wakaanza kuingia ndani wakavamia wakamuua hapo hapo. Saa hizi tukiongea hivi ako hapo ndani ya mochari.
Tumepoteza tena watu wawili, mwingine wa jana usiku na mwingine wa kuamkia leo. Hivi kwamba hatuwezi kuimagine kwamba serikali inaweza kutupa sisi deaf ear.
Majeruhi wa uvamizi huo wa punde wanaendelea kupokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Samburu.
Nimekuja kwa pesa kupiga risasi, nimechukua ng'ombe jirani hapo tu hapo, hakuna kitu ingine.
Akapata risasi kwa kifua upande wa kulia na risasi ikaweza kutokea kwa upande wa kushoto, na kwa sasa hivi tunaona mgonjwa wetu anaendelea vizuri, ako out of danger.
Wasamburu analia sana sana, na sisi pia ni watoto ya serikali, sisi ni watu yenu pia, sisi ni watu wa Kenya, tunalia tu nyinyi kila siku. Wasamburu anataka amani.
Haya yanajiri huku waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akitangaza kuwa maafisa maalum wa usalama wametumwa katika maeneo 6 ya bonde la Ufa kuwakabili majangili.
Hii kazi ya wizi wa ng'ombe ni kama terrorism, na vile special forces imetusaidia katika kupigana na magaidi, suluhisho ya hii wakora sugu, wale commanders wakali, we will also ask the special forces to come and support all of us. We are not removing our foot from the pedal. Tutaenda mpaka hii kitu ikuwe mzuri.
Waziri Kindiki alikuwa akihutubu katika kikao cha usalama katika kambi ya Sarara, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Majeruhi hao wanapoendelea kupigania uhai wao katika chumba hiki cha wagonjwa wa hali mahututi, kikubwa wanachohitaji wakazi wa gatuzi la Samburu ni kwa Waziri Kindiki kuhakikisha anakomesha ujangili wa wizi wa mifugo. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, hospitali ya rufaa ya Samburu.